Habari, kwa majina naitwa James Paul, alimaarufu kama Mzozo. Mimi ni mwigizaji. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala moja tu. Swala hilo ambalo nataka kuzungumzia leo ni swala la sanaa ya uigizaji. Sanaa ya uigizaji ambayo mimi mwenyewe binafsi naifanya. Vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia unapokuwa unapewa scene? Kitu cha kwanza kabisa unapokuwa unapewa scene, zingatia sana kubeba uhusika. Uhusika ambao unakuwa ndani ya script. Hautakiwi kufanya kitu kilichopo ndani ya script uonekane kama unaigiza. Ninachozungumzia hapa ni kuvaa uhusika ambao wewe umepewa kwenye scene yako. Usifanye kama unaigiza, fanya kama kweli kimekutokea hicho kitu ambacho unatakiwa kukifanya, ili mtazamaji anapokuja kukuangalia ajue kabisa kwamba kitu ambacho umekifanya kinaonyesha uhalisia ambao unatakiwa kuufanya. Asione kama unaigiza. Ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye scene yako ambayo unakuwa umepewa. Kwa hilo swala ni la msingi na la kuzingatia sana. Vaa uhusika. Fanya kitu ambacho kile umeelekezwa na director wako ukifanya vizuri. Ukishafanya vizuri basi utajipa content nzuri ambayo hata kesho kesho kutwa utapokuwa unataka kufanya vitu vingine utasema yes, huyu ni mwigizaji kweli anafanya. Ni hivyo vitu ni vya kuzingatia sana kwenye sanaa. Unapokuwa umefanya vibaya basi hata director pia atakukati na utakuwa umefanya vibaya, hata mwenyewe utakuwa umejipunguzia content. Zingatia sana hayo mambo. Zingatia, zingatia. Ni vipo vitu vingi sana vya kuzingatia kwenye sanaa. Vipo vitu vingi sana. Tukizungumzia katika upande wa kubeba huo uhusika. Kwa mfano, wewe umepewa scene na director unatakiwa kucheza kama labda conductor. Hebu vaa uhusika sasa. Kama unapokuwa umetoka pale nyumbani kwako unaenda kupanda daladala, unapokuwa umemwona yule conductor jinsi anavyokuwa anafanya, basi na unapokuwa umepewa ile scene ya kucheza kama conductor unatakiwa ufanye kama vile unavyomuona yule conductor anavyofanya. Huko ndio kubeba uhusika halisi. Pale basi hata mtazamaji pia atakuelewa vizuri unachokifanya. Ni vitu vingi sana vya kuzingatia. Lakini kitu kikubwa sana ni hicho, kubeba uhusika. Na kitu kingine pia ambacho tunaweza kuzungumzia ni cast. Je, cast ya kubeba uhusika huo ambao umepewa kwenye scene inaendana na wewe jinsi ulivyo? Lakini kuna watu wengine ambao sisemi kwa vibaya, lakini kuna madirector wengine ambao hawajui kupanga cast. Utakutaga mtu yeye ni okay, umempangia msanii kucheza conductor, lakini haendani na conductor, unampangia scene mtu. Kwa mfano nichukulie mfano wa yani husika labda mzee. Ndio hatukatai kuna wazee ambao ni makondakta, lakini angalia basi unamweka kondakta anafaa kwenye hiyo scene, au kwenye scene ya udaktari umemweka daktari anafaa na hiyo scene. Kwa kitu kingine cha kuzingatia ni character, yani yule muhusika ambao anaicheza ile scene. Na kuna vitu vingine pia vya kuzingatia. Script. Uchezaji wa script ni mzuri sana. Director unapokuwa umefika kwenye kazi ya mtu yoyote, director anapokuwa amekupa script, ule ni mwongozo ambao utakuongoza wewe kwenye scene yako ambao utacheza. Ni tofauti na ile mtu umefika kwenye kazi yake anakupa mwongozo tu, na yenyewe pia ni nzuri, lakini script ndio bora zaidi kwa sababu inakupa wewe, ukishashika ile script yako utakifanya kile kitu ambacho umekisoma kwenye script yako. Kwa hiyo haitakupa shida sana. Kwa hiyo kikubwa pale cha kuzingatia ni kushika yale maneno kwenye script. Ukishashika yale maneno kwenye script itakurahisishia wewe jinsi utakapokuwa unacheza na mhusika wako, basi utafanya kitu kizuri tena kwa kurelax. Ni kitu cha kushika ile script, yale maneno ambayo yameandikwa kwenye karatasi yako ndo script. Nadhani ndio hivyo, na tuzingatie sana hivyo vitu vya msingi. Utafanya kitu kizuri, utafanya kitu kizuri sana. Kesho kesho kutwa utapongezwa. Vipo vitu vingi sana vya kuzingatia, lakini sanaa sio ndogo kama unavyoidhania. Sanaa ni kitu kikubwa ambacho kinakuwa, na kila siku wasanii ni wengi ambao wanakuja, na wasanii sasa wanazalika kila kukicha, kila kukicha, mpaka kuna wengine wanatuita sisi ni nyumbu. Lakini poa, tunaenda nayo hivyo hivyo, hata kama sisi ni nyumbu tunaenda nayo. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani tunaitwa nyumbu? Kwa sababu ukiangalia sasa hizi soko la Bongo Movie ni wasanii wengi sana wanaochipukia na maarufu pia.
Ni wengi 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 sana kiasi kwamba mpaka saizi Watanzania wenyewe wanatuita sisi nyumbu kutokana na nini? Na wingi wetu. Lakini tumeshakubaliana na matokeo, kila kitu kinachoendelea, na hayo majina tunaitwa majina ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo, lakini sisi tunaenda nayo hivyo hivyo kutokana na nini? Na jinsi sanaa inavyotaka. Sanaa saizi ni nzuri, na kwa wakati mwingine ukifanya vizuri utaona mafanikio. Utaona mafanikio, lakini sanaa inahitaji muda sana. Inahitaji muda, muda wako utenge kwa ajili ya sanaa tu. Sanaa inataka uache kazi uje uifanye yenyewe. Hauwezi ukafanya sanaa ukiwa unafanya na jambo lingine pia la nje. Basi ukiwa unafanya hivyo sanaa itakushinda, kwa sababu sanaa inataka muda mwingi sana utumikie kwake. Kwa sababu ukifanya tu sanaa yenyewe peke yake, afu ukiwa unafanya na jambo lingine la nje, ndugu yangu, hapo sanaa itakushinda. Sanaa yenyewe inataka uitengee muda wa kutosha kabisa ambao utaufanya kwa kurelax. Lakini ukiwa unafanya sanaa na una shughuli zingine, basi sanaa itakuacha. Kwa hiyo ukitaka kufanya hii sanaa kweli kwa kweli, ile kwa kuzingatia vigezo vyote, kweli nataka kutoka kwenye sanaa, basi hakikisha unaacha kazi, unakuja kufanya kazi ya sanaa. Sanaa ndio inataka hivyo, utaona mafanikio yake. Naam, yani ni vitu vidogo tu ambavyo unatakiwa kuzingatia, lakini vina umuhimu mkubwa sana kwenye sanaa. Asante sana kwa kuangalia channel hii. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa, usisahau kubonyeza neno subscribe. Taarifa itakufikia endapo tutaposti kitu chochote. Nashukuru sana, nashukuru sana Watanzania, nawapenda.